Asante sana Mr. Speaker. Almost Jakababa 1 hour. Oh, Mr. Speaker, Kenya iko sawa. Kenya iko sawa zaidi. Kenya iko sawa. Si uchawi, ni maombi. Raila kadanganywa akapewa CS 4, kumbe Ruto alikuwa anampima. Ruto alikuwa anampima. Mwenye aliiba kura ya Raila Amolo Odinga 2022 ni Uhuru Muigai Kenyatta, sio mtu mwingine, ni yeye. Uhuru aliibia Raila, tumeona.
Enjoy enjoy hapo.
Hawa na sasa wanafikiria sisi ni wajinga. Sisi sio wajinga bwana. Inakuwaje? Juzi Ruto amechagua CS 12, 10 watu wa Mount Kenya, na bado tunasema ati Raila atapata AU. Uongo. Niko 50-50.
Hiyo ni kujificha tu kazi.
Na nataka kuambia Wakenya leo, zile vitu tulikuwa tunafanyiwa pale at Gen Z wanaenda maandamano, hakuna Gen Z walikuwa wanaenda maandamano. Mimi najua mwenye alikuwa anaenda maandamano ni mtoto wa Mwangi wa Iria, mtoto wa Peter Kenneth, mtoto wa Uhuru Muigai, mtoto wa boss, mabosi. Ingekuwa ni ati Jaluo ameingia parliament, amekaa chini, anakula mchele, ungepasuliwa kichwa times 4. Ati Gen Z, hakuna Gen Z ilikuwa. Hakuna Gen Z ilikuwa. Ni hao wakubwa walitoa watoto wao. Raila amefanya maandamano. Tumefika wapi? Walikuwa wameficha makucha, ndio hiyo wametoa. Na bado unakuja kutuambia hapa ati vijana tuungane. Hata tuungane hadi Yesu arudi. Ruto alisema zake 5, za Uhuru 5, zoea. Zoea ni 10 10, zoea. Leo ni birthday yake, anasherehekea. Kuwa mgonjwa ndege Amerika. Kuwa mgonjwa Mama Lucy hakuna dawa. Hasla. Alisema serikali ya Hasla. We mwenye una ndio unaibiwa. Niambie mwanasiasa asaienda Karen akafanya siasa yake huko. Hawezi enda. We mnyonge ndio unakuja kwako.
Ukirekodi usinirekodi.
Niambie mwanasiasa ameweka tendi yake Karen ati leo nataka kufanya kampeni yangu hapa. Hakuna. Wale ni wajanja. We mjinga atakuja Jacaranda akupea 200 200, unaenda kumpigia kura. 5 years hatakuwa unamuona. Uhuru Muigai Kenyatta akuna ukabila kushinda kila mtu. Raila alipewa 5. Akaenda Mombasa. Akaenda Western. Haya. Uhuru akapewa 10. Kikuyu yote. Sasa enda parliament. Sasa hii enda State House. Kila mtu aterere, ngaine mwega, nesoka, negai, negai. Na bado mnatuambia hapa ati Mbadi amepewa pesa, kumbafu nyinyi. Hakuna kitu Mbadi amepewa. Amepewa pesa lakini security yenye amepewa pesa uko nayo ndio hiyo. Watu 10 wanaongea terere wote. Atafanya nini? Hakuna. Hakuna. Tulicheka, tukakunywa, tukakula, tukalala hapo. Tuliingia kwa nyumba ya wenyewe, wenyewe wamekuja.
Lazima tulipe na rekodi.
Wenyewe wamekuja. Wale wale tu wataki Raila Amolo Odinga aende AU. Wameingizwa kwa serikali.
Wacha niite nani.
Serikali ya Moi imerudi. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta imerudi. Ruto ameangalia akaona watu wa kuibia ni wengi lakini hakuna waizi. Wacha niongeze watu wengine wafanye nini? Watuibie. Yaani Kenya kuna pesa lakini wenye anaweza chukua mtu wa kuiba pesa hakuna. Akachukua masinari. Lee Kinyanjui endo malize. Peter Kenneth endo malize.
Corona. Corona.
Tuko Kenya gani? Tuko Kenya gani? Na bado mnatuambia hapa ati tuna deal na ukabila. Ukabila gani tuna deal nayo? Hawa kubwa ndio tunatuambia ati tuko na ukabila.
Kata simu.
Kama ingekuwa ukabila, kwa nini Uhuru Muigai Kenyatta amepeleka Wakikuyu 10?
Tuko Kenya gani hiyo?
Ona usirekodi kitu hapo.
Hiyo ni Kenya gani? Tuko Kenya gani hiyo? Kenya gani? So mimi najua Uhuru alisema zake 10, za Ruto 10, akadanganya Raila.
Mwana pok omiyowa pesa.
Sisi ni wajinga, sisi ni wajinga, tukaweka jiji. Tukaweka jiji. Lakini Uhuru na Ruto wakaweka kichwa. Wakachukua Martha Karua wakapea Raila. Yaani mpime. Wakachukua nani huyu mwenye alitolewa Gachagua wakapea Ruto. Jiji. Ruto akiwin wako serikali. Raila akiwin na walijua hata win wakampea Martha. Kwa nini kama wanajua Raila atawin, kwa nini wangepea mwanaume, wanampea mwanamke? Wanajua Uhuru, Ruto akiwin wako sawa. Raila walijua obvious atalose, watamuibia. Raila sasa hataki kitu Kenya. Anaenda EU, wanamfuata huko. Na bado mnatuambia hapa bwana, hii Kenya kuna wenyewe. Wewe mwenye niangalia hapa, wewe ni others. Kenya kuna wenyewe. Kenya kuna wenyewe, wewe ni others. Unalala Karen, unalala Soweto. Sisi ni others. Wakigonjeka wanaweka kwa ndege chua Germany. Kuna dawa, kuna kila kitu. Wewe ukigonjeka chua Mama Lucy, hakuna dawa. Unakaa kwa kiti mpaka asubuhi. Unakufa hapo, unapelekwa kwa mchari.
Ukimaliza unikatie. Sawa.
Hata saa hii umeona Uhuru ameingia kwa serikali. Tulicheka. Oh, tumetu kwa serikali. Haya ndio tunatoka. Nakwambia free tunatoka. Tutakuwa kwa upinzani hadi tukufe sisi wote. Hakuna kitu inatusaidia nayo. Aje wamecheza na Raila. Baba, aje wamecheza na wewe. Tuone mbele. Hata AU tuko 50-50 kama tutapata. Wataenda huko watoe ongo. Mimi nilijua hizi nchi 52 Ruto akifanya campaign Raila atawin. Na nilifanya tu William Samoei Ruto hesabu tu kidogo. Chukua 1 billion enda Uganda. Watu wa Uganda wote watakula breakfast, wakule lunch na wakule supper, na kesho wapate kitu ya kunywa na chai asubuhi. Enda TZ hivyo hivyo tu. Bwana tunaambiwa hapa, niliambia Ruto tutacheka na wewe. Raila akipata, akatudanganya. Tukatengeneza jina yake. Akaenda Kisumu, akaoswa na homo. Akaoswa, akarudi fresh. Kumbe tunaosa muende wazimu, inafaa peleke Mathare. Alikuwa ameficha makocha. Sasa hii ndio amefanya nini? Ametoa. Asla. Kasema serikali yake ni mama mboga. Aya. Juzi ameongeza mama mboga 10. Mama mboga. Kabogo huyo ni mama mboga. Mutahi Kagwe mama mboga. Peter Kenneth mama mboga. Lee Kinyanjui hiyo ni mama mboga. Sasa kama wewe ni mama mboga, wewe ni nini? Hao ni mama mboga au wewe ni nini? Mr. Speaker, nikimalizia ningependa kuambia familia ya Otuoma poleni sana. Otuoma jana, kila mwenye anajua Otuoma, Otuoma alikuwa player. So sisi kama watu wa Jacaranda tunatoa rambi rambi zetu. Angekuwa Mjaluo tungesema rest in peace. Jaluo kufangi. Sisi Wajaluo hawa tukufangi. Tunasema rest in peace. Tutakutana mbinguni. Lakini ni Mluya tunasema Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Apoleni sana watu.
Asante sana Bwana Spika.